Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako hapa kwenye YouTube channel, pale kwa Facebook, hapo kwa TikTok, mahali popote pale ambapo umetokea ukanipata hapa kwa YouTube. Shukran sana. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya kuchapana kuni, kulamba, piga mtoto mpaka kuni. Oh, piga mtoto kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? Kesi baadaye. Mazee, kama hauja subscribe, finya hiyo subscription na upress that notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Leo nataka kuzungumza aina tofauti, yani aina za orgasm, aina tofauti za orgasm, njia tofauti ya kufika kileleni. Number 1, kuna G-spot orgasm. G-spot orgasm, kila mtu anajua G-spot, G-spot kawaida. Alafu kuna A-spot. Sasa G-spot ni ile yenye ukiingiza hivi kidole kwa nunu ya mwanamke hapa tu chini ya clit, ukiingiza hivi, ukiinua hivi kidole utasikia kuna place inakaa rough, rough hivi kama sandpaper. Alafu ukisonga mbele kidogo, ukiingiza zaidi kidogo, ukigusagusa, unasikia kuna place inakaa ni kama soft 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 soft. Hiyo ndio A-spot. So mwanaume ako na uwezo wa kufikisha mwanamke G-spot na A-spot. Wakati unagusa mwanamke kwa A-spot, hiyo ndio ina result kwa kusquat. Ukimfikisha mwanamke, ukiweza kufikia mwanamke pale kwa A-spot, hapo ndio mahali ina result kwa kusquat, lakini si lazima, kwa sababu kuna njia, kuna sehemu mingi ambazo unaweza gusa mwanamke na akasquat. Na hii ambayo inaitwa clitoris orgasm. Ndio sasa hii clitoris orgasm ndio ya kusquat, umeelewa? Yaani mwanamke ako na sehemu mingi sana za kuorgasm, si sehemu na mwanaume. Mwanaume ni sehemu mbili tu. Ni sehemu mbili. Maneno ya mkundu wachana nayo, wachana na mkundu kabisa kabisa. Hawa wanajifanyanga vile wako na nyege kwa mkundu, mimi sijui wanatoa wapi sijui wanatoa wapi nyege kwa mkundu. Lakini mwanaume ni nipple orgasm na ile orgasm ya kawaida ile ya kumwaga ile kuni vile inamwaga wakati inapiga kuni ikitaka kuachilia inawachilia uzito, umeelewa? Yes. Alafu kuna hiyo clitoris orgasm ni ile kusquat ule mkojo yenye mtu husema nasikia kukojoa, alafu wewe mwanaume fala hii unatoka unamwambia haya enda ukojoe. Mwanamke anaenda choo akojoi, anakwambia imekataa kutoka. Mnarudi tena kuchapana kuni tena kidogo kidogo, ndio huyo anakwambia nataka kwenda kukojoa, unamtokea anaenda kukojoa. Hiyo si kukojoa, hiyo ndio hiyo clitoris orgasm, hiyo ndio kusquat. Ukisikia anakwambia nataka kukojoa, hapana, wachilia yeye, gonga hiyo kitu mpaka akojoe. Wacha akojoe, mwambie mtasaidiana kufua, wacha akojoe, kwani iko nini? Kesi baadaye. Alafu kuna nipple orgasm ya mwanamke. Sasa hii nipple orgasm kuna vile venye unacheza na hizi nyonyo zake wakati unamchapa kuni. Ukicheza na hizi nyonyo zake, ama hata kama si kumchapa kuni, lakini unacheza na hizi nyonyo zake, unampasha pasha, kuna vile una massage, atafika nipple orgasm. Alafu kuna cervix orgasm. Cervix orgasm, we, hii naye ni kule ndani mazee, yaani wanawake wanamwaga na sehemu mingi bwana. Hawa watu wanasikianga utamu bwana. Kama kuna watu ambao husikia utamu wakati wa kuchapana kuni, ni hawa watu. Sisi ni kung'ang'ana, lakini kama kuna watu wenye wanaenjoy Kuchapana kuni ni wanawake. Ni wanawake. Na ndio maana unapata mwanamke ukimwingia dakika 5 na umalize anakuchukia vibaya sana, because hajaweza kuenjoy ile kitu yenye alikuwa ameweka kwa akili yake kuwa leo nina enjoy hii kitu. Leo, yani matarajio yake umemfail. Yani anasikia ndani ya roho yake ni kama anaweza kukukula. Unapata tu mwanamke all of a sudden amekuhate, amekuchukia for no reason. That is the reason, kama hujui. So bro, kama wewe ni ule msee ambaye unaingia dakika 5, wewe jua huyu mwanamke kuna sehemu mingi sana ambazo huwa zina participate wakati mnachapana kuni, na hizo zote zinahitaji kufanya nini? Kufika kileleni. Alafu kuna anal orgasm. Hii nimesema achana nayo kabisa. Kama unanisikiza na ulikuwa unafikiria kuifanya, wachana nayo, utakata breaks. Itafika mahali utaanza kufungwa pampers za watu wazima ya kwenda kukuni. Sorry for using the bad language, lakini ndio mimi ndio niko hivyo. Hakuna mtu mwingine. Alafu kuna blended orgasm. Blended orgasm sasa hii nayo ni ile ambayo mtu anamwaga kila sehemu ya mwili wake. Yaani clitoris, G-spot, A-spot, anal, cervix, zote. Ndio inaitwa blended. Yaani zote zinafika kileleni at the same time. Zote, ama hata kama si the same time, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Inakuwa ni mixture zote zote. Yaani by the time unamaliza kuchapana kuni, huyu mwanadada amefanya orgasm kama yote, amefika kileleni, nipple orgasm zote amefanya zote. Na hivyo ndio unapata mwanamke ana enjoy game. Next time anakutafuta because you were able to make her reach mahali ambapo hajawahi fikia. Siku zote mtu anajaribu kumfikisha anakata, mtu anajaribu kumfikisha anakata, anashindwa, anakosa kumfikisha. Dakika 5 ushamwaga umelala. Bro, utadinyiwa dem. Utadinyiwa dem na sikudanganyi. See you in my next video.